Mengine yasiyo ya Mungu. Ndio maana moja ya adui anaogopa kuona kanisa la Mungu linaongezeka. Alipoona Farao kule Misri kwamba Israeli wanazaana na kuongezeka, aliona kuna utisho na kuja wa kupata mashambulizi kutoka kwa Israeli. Afanyeje ili kuzuia huo utisho? Ni kuhakikisha anaua wanaozaliwa. Kwa hiyo kuna watu wanaelewa hii kanuni kwamba wakati unaongezeka wewe kiuchumi, kuna namna unayatiisha mazingira fulani yanakubali hata kama yalikataa jana. Kuna vitu fulani vimekugomea jana, wakati unaongezeka kiuchumi vitaeleweka, vitakubali. Wakati fulani unaweza kuhamisha hata mlima. Wakati uchumi wa Tanzania unaimarika, ziwa Victoria kwenye kipande cha Usagara na Busisi hakijagomea Tanzania eti tuvuke kwa meli na feri. Kimetiisha, tunavuka kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja, kuna nchi moja, kuna serikali moja imemiliki fedha, na kwa fedha hiyo inatiisha kisichotishika. Maji yale yamenyamaza, tunapita kama nchi kavu. Mpe Yesu makofi. Kwa kuna vitu vinakugomea kwa sababu hiyo. Bwana akasema, nimeumba mme, nimeumba mke na nimempa neema ndani yake ya baraka, lakini azaane na kuongezeka na akatiishe vitu. Kuna upako wa kutiisha vitu, kuna upako wa kuvisukuma visivyofaa viende mbali. Huo ni upako wa utiisho. Nasema uwe juu yako kwa jina la Yesu.
Fadhili yangu kwako, fadhili yangu kwako fadhili
Yesu,